Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na imefahamika kuwa nahodha na kiungo mkabaji wa Dar es Salaam Young Africans Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi huenda akakutana na msara mzito kutoka kwa kocha mpya wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Mbelgiji Luc Eymael baada ya kupitiliza siku alizoomba za ruhusa katika timu hiyo. Papy Kabamba Tshishimbi hajafanya mazoezi na Yanga tangu kocha huyo aanze kazi kikosini hapo kutokana na kile kilichoelezwa kuwa aliomba ruhusa ya kwenda kuitazama familia yake nchini Kongo na kushughulikia masuala mbalimbali ya kifamilia. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kuwa kiungo huyo kabla ya kuruhusiwa kwenda Kongo aliomba ruhusa ya siku 5 kwa ajili ya kwenda kuiangalia familia yake wakati timu ilipokuwa ikijiandaa kwenda Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi ambako timu hiyo iliondoshwa katika hatua ya nusu fainali kwa mikojo ya penalti na mabingwa Mtibwa Sugar. Kwa jinsi kocha huyo alivyokuwa mkali na anayesimamia nidhamu ya timu, upo uwezekano mkubwa wa kumchukulia Tshishimbi hatua kali za kinidhamu kutokana na kitendo chake alichokifanya. Pona Tshishimbi itakuwa kwa viongozi kumtetea au kumficha kocha siku za ruhusa ambazo aliziomba, lakini vinginevyo basi hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli akizungumzia swala hilo alisema kuwa bado Tshishimbi hajaripoti kambini tangu alipoomba ruhusa ya siku 5 arejee nyumbani kwao kwa ajili ya kukamilisha matatizo ya kifamilia. Wakati huo huo, kocha Luc Eymael alikianza kibarua chake cha kuinoa Dar es Salaam Young Africans kwa kupata kichapo cha goli 3-0 toka kwa Kagera Sugar. Mbelgiji huyo amempa jukumu zito kiungo mchezeshaji fundi Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima la kupiga kona na faulo kwenye mechi watakazozicheza. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kocha huyo akabidhiwa jukumu la kukinoa kikosi hicho cha wana Jangwani kinachowania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu unaotetewa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kocha huyo amekabidhiwa kikosi hicho baada ya timu hiyo kumsitishia mkataba wake aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera kabla ya Charles Boniface Mkwasa kukaimu nafasi hiyo kwa muda wa mwezi mmoja na wiki moja. Kocha huyo alimtaka Niyonzima mazoezini kupiga kona na faulo zote zitakazokuwa zikitokea upande wa kushoto ambazo awali zilikuwa zikipigwa na Mrisho Ngassa na David Molinga. Lakini pia kocha huyo alionekana mara kadhaa akimwelekeza kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kuchezesha timu jinsi ya kupiga mipira ya kona. Akizungumzia hilo, Luc Eymael alisema kuwa najaribu kuwaongezea baadhi ya vitu vya ufundi ambavyo nimeviona hawana na lengo ni kuhakikisha ninaifanyia timu inakuwa bora itakayoleta ushindani. Ndio sababu nawapa programu ya kupiga mipira ya kona na faulo za nje ya 18. Pia nawapa mbinu za jinsi ya kushambulia na kuokoa hatari golini kwetu. Kocha Luc Eymael leo Jumamosi kuanzia majira saa 1 kamili usiku na timu yake Dar es Salaam Africans atakuwa ugenini katika dimba la Taifa kuikabili Azam FC. Katika michezo mitano ya karibuni inaonekana kuwa Dar es Salaam Africans imeifunga Azam FC mara 3 na Azam FC ikishinda mara 2. Yanga inashuka dimbani ikiwa na kumbukumbu ya kuchapa magoli 3-0 na Kagera Sugar, huku Azam FC wao wakiishinda Lipuli. Azam watalipa kisasi au Yanga watarejea na kurudisha imani ya mashabiki zao? Basi tusubiri dakika 90. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.